La Yuda, yeye mwanaume aliye hai, aliyekufa siku ya tatu akatoka kaburini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nieleweni kitu kimoja. Ninampenda Bwana Yesu kwa sababu habari zake hakuna anayeweza kuzihubiri zaidi ya watumishi wa Mungu waliopewa hizi habari, waliofunuliwa hizi habari.
Yes.
Na jioni ya leo nimekuletea hizi habari. Haleluya.
Amen.
Fundi mitambo, kama hiki kaweke vizuri, kaweke vizuri, yani akaja kaa vizuri. Kaongezee tu mwanangu, siwezi kupasua spika, sina sauti hiyo. Haleluya. Ngoja aweke vizuri tuhubiri muhadhara. Nipe dakika chache tu mtoto wa watu, nimejaa kama pishi la mchele, hata wasiwasi sina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu huyu alioniokoa. Enzi za zamani nilikuwa naitwa Abdara. Nikafundisha madrasa vizuri mtoto wa watu. Sasa nilipofundisha madrasa vizuri, Bwana Yesu akaona, sasa bwana mdogo, kama unafundisha vizuri madrasa, njoo na huku basi kwenye madrasa ya Yesu ufundishe vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaingia kwa huyu Yesu. Nilipoingia kwa Yesu nikakutana na neno linasema, mimi ndio njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwangu. Ukitaka kumuona Mungu mwenyewe lazima upite kwa Yesu aliye hai. Hakuna cha mtume wala nabii, lazima kila goti litapigwa.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua mimi ninachopenda sana, mtu ukimwambia habari za Yesu anakuambia mimi na dini yangu. Hata panya ana dini, hata mchawi ana dini, hata wadangaji wana dini. Nataka nikwambie jioni ya leo nimemleta Yesu aliye hai.
Yes.
Jioni ya leo nimemleta Yesu aliye hai, aliyeshinda mauti akafufuka, akafufuka, akafufuka.
Yes. Amen.
Yesu yu hai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwinjilisti Shilima ubarikiwe sana. Na Sarafina ubarikiwe sana kwa kunileta hapa Bagamoyo. Sasa tumekuja sio kuubwaga moyo, bali tumekuja kumleta mwanaume. Watu watolewe kwenye dhambi, watu watolewe kwenye vifungo, uchawi waliokuwa nao, uganga waliokuwa nao, walioteseka naye, sasa imetosha.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Amekuja mwanaume mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda. Ninanena habari zake, sijaleta habari za dini, ila nimemleta Yesu aliye hai.
Amen.
Nimemleta Yesu aliye hai.
Amen.
Nimemleta Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tupige story kidogo.
Yes.
Unajua wanadamu wanachonifurahisha, wanajua sana kuwahukumu watu sana. Sasa kinachonifurahisha, Yesu hana mahakama ya kukaa na mtu akaanza kumhukumu. Yesu anachonifurahisha, ukienda na dhambi zako anakwambia dada, ondoka, umesamehewa, usitende dhambi tena. Anasema kaka, ondoka hapa, usitende dhambi tena. Maana yake mwenye msamaha ni mwanaume mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Na nikueleze kidogo unielewe. Kama rais wa nchi akifika kwenye magereza anatoa msamaha kwa wafungwa mpaka wauaji, Yesu Kristo ndo mwenye msamaha wa dhati, ndo mwenye msamaha. Ukishasamehewa na Yesu, mbinguni unaingia. Nasema mbinguni unaingia.
Amen.
Kinachonifurahisha, kulikuwa kuna waizi wawili. Mwizi mmoja akasema, wewe kama ni Yesu Kristo basi si ujitoe hapo msalabani. Mwizi mwingine akamwambia, acha ujinga, mimi na wewe tumeiba, lakini huyu hajafanya kosa. Akasema, Yesu, nikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, jioni ya leo tutakuwa pamoja kwenye ufalme. Nataka nikwambie jioni ya leo nimeleta habari za msamaha. Anaweza kukusamehe dhambi ulizonazo. Haleluya.
Amen.
Ngoja tukasikie neno la Mwenyezi Mungu kwanza.
Yes.
Neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa msomaji wangu, au ngoja nikutajie andiko. Andiko linatoka kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Maana wako akina Yohana wanalewa gongo, wako akina Yohana wako na mademo, wako akina Yohana leo jamani hawaeleweki, lakini injili inaitwa Yohana Mtakatifu. Yohana akafunuliwa. Yohana ile sura yake ya 8 na mstari wa kwanza, tunaanza hapo.
Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake,
Biblia inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake,
naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Hata asubuhi kulipokucha,
Hata asubuhi kulipokucha,
akaingia tena hekaluni,
Yesu akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea.
na watu wote wakamwendea, naye akaketi,
Naye Yesu, Biblia inasema akaketi.
akawa akiwafundisha.
Yesu akiwa akiwafundisha,
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke
waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke
aliyefumaniwa katika uzinzi,
aliyefumaniwa katika uzinzi.
wakamweka katikati,
Biblia inasema wakamweka katikati,
wakamwambia,
wakamwambia,
Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Mwalimu, wanamwita Yesu mwalimu, huyu mwanamke amefumaniwa akiwa akizini.
Basi katika Torati ya Musa
Basi katika Torati ya Musa
alituamuru kuwapiga kwa mawe namna hii,
alituamuru kuwapiga kwa mawe namna hii.
nawe wasemaje?
Nawe Yesu wasemaje?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu,
Naye wakasema neno hilo wakimjaribu,
ili wapate sababu ya kumshtaki.
ili wapate sababu ya kumshtaki.
Lakini Yesu akainama,
Lakini Yesu akainama,
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao walipozidi kumhoji,
Nao walipozidi kumhoji, Yesu akajiinua akawaambia,
alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu
yeye asiye na dhambi miongoni mwenu
na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
na awe wa kwanza kumtupiwa jiwe.
Akainama tena
Yesu akainama tena,
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao waliposikia
Nao waliposikiliza vizuri, nao waliposikia
wakashtakiwa dhamiri zao,
wakashtakiwa dhamiri zao,
wakatoka mmoja mmoja,
wakatoka mmoja mmoja.
kuanzia tangu wazee hata wa mwisho wao, kuanzia wazee hata wa wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu aliye
Yesu akajiinua asimuone mtu yoyote ila yule mwanamke.
ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
Akamwambia, mwanamke, wako wapi washtaki wako?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Narudia mstari huu.
Ndio.
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana.
Akamwambia, hakuna Bwana.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako
Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
wala usitende dhambi tena. Haleluya!
Amen.
Huyo ndo Yesu amhukumu mtu, lakini wanadamu walivyo waajabu wa leo. Tena Biblia inawaeleza vizuri hawa watu waliokuwa wameishika sheria ya dini yao, hawa Mafarisayo, hawa waandishi walikuwa wanahukumu kwa macho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize wakati nafafanua, sijaanza kuhubiri hapa, nafafanua. Biblia inanifurahisha sana. Inasema ya kwamba walipokusanyika wakanyanyua kila mmoja tofari. Abdara akanyanyua, Asumani akanyanyua, Yohana akanyanyua. Wanasema Torati ya Musa imezungumza kwamba tumpige kwa mawe mpaka kufa. Lakini Yesu alipowatazama ndani ya mioyo yao akagundua Abdara umetoka kuzini, akagundua Asumani umetoka kuzini. Yesu akasema asiona dhambi anyanyue jiwe awe wa kwanza. Biblia inasema dhamiri zao zikawahukumu, kila mmoja mmoja akaondoka. Na jioni ya leo nimekuletea mwanaume mmoja asiyejua kuhukumu, anayejua kuwapenda wanadamu, anayejua kuwapenda wanadamu. Yeye ndo mwenye upendo wa kweli, yeye ndo ameibeba lavu ya kweli, yeye ndo ana raha ya milele, yeye ndo ana uzima wa milele.
Amen.
Hakuna padri wala shehe.
Amen.
Mnanifurahisha sana na dini yangu, unabinua paka na mdomo. Jioni ya leo sijaleta habari za dini, nimemleta mwanaume mmoja aliyebeba dunia nzima mabegani mwake. Anazaliwa, Isaya anatabiri, anayezaliwa anasema Imanueli, Mungu pamoja nasi, na uweza wa kifarume umabegani mwake. Dunia nzima iko mabegani mwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Dunia nzima iko mabegani mwa Yesu aliye hai.
Amen.
Wewe kama unataka kuamini, muombe mgonjwa kwa jina la babu yako. Nasema muombe mgonjwa kwa jina la bibi yako kama atapona. Lakini ukimleta mgonjwa, tukitamka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama alikuwa na degedege, unashangaa miguu inaanza kukaza.
Yes.
Kama alikuwa anaanguka, unashangaa anaanza kusimama. Huyo ndo mwanaume ninayezungumza habari zake zenye uweza, habari zake zenye nguvu. Watu wakamhukumu. Walipomhukumu yule mwanaume, yule mwanamke walipomhukumu, watu wakasema jamani, leo nahisi yule mwanamke akasema leo ndo kifo changu kimefika. Wakina Yohana wana matofali makubwa, wakina Yakobo nakwambia wanataka kupiga, lakini Yesu akawatazama. Alipowatazama akawaambia, jamani, asiye na dhambi aanze kupiga jiwe. Nazungumza na watu wa dini, nazungumza na Mafarisayo, nazungumza na mlioko hapa, mnemsikia, mmesema mmeishika dini, lakini hamjui mnachokitenda.
Yes.
Lakini jioni ya leo, watu wa Bagamoyo, nimeleta habari za mwanaume Simba kabila la Yuda, yeye aliye hai, yeye aliye hai, yeye aliye hai.
Woo! Yes.
Haleluya.
Amen. Leta vitu, leta vitu.
Nilikuwa nahubiri pale Iringa.
Iringa.
Iringa pale. Ukijua Iringa, Iringani pale. Nimefika kwa kina Kamwene. Nimefika pale mjini Kihesa. Nikahubiri siku ya kwanza, nikahubiri siku ya pili, nikasema nileteni wagonjwa. Akaletwa mama mmoja aliyepooza ndani ya miaka 5. Ndugu zake wameshamsusa, ndugu zake wamemkataa. Nikasema mwekeni hapo. Wakamweka kwenye mstari wa wagonjwa. Wakati naomba, nikashangaa anaanza kurusha miguu. Wakati mtu miaka 5 hajaweza kurusha miguu. Nataka nikwambie kilichotokea.
Yes.
Ulitokea muujiza wa ajabu. Nikamkamata yule mwanamke mkono, nikamwambia nyanyuka kwenye hicho kiti. Hicho kiti sio cha kwako. Leo kuna watu mmekalia viti, hivyo viti sio vya kwenu. Kuna biashara leo zimekaliwa sio za kwenu.
Yes.
Biashara yako ya kwenda mbele, lakini unashangaa kumbe kuna wazee wengine wako wanajiita wazee wa mji wa shamba. Je, mwenye mji ni mmoja tu, anaitwa Simba kabila la Yuda.
Yes.
Na we mzee mwenye mji, njoo tuonane na mimi.
Peupe.
Kama unaweza njoo tuonane na mimi. Haleluya.
Amen.
Na kama kuna mganga yoyote unamwamini mzuri sana, we niambie, usiku huu tunaenda kuingia mwanangu. Yaani hamna noma wala hamna kwele. Tunaingia, tunampeleka Simba kabila la Yuda. Wakati nahubiri sehemu moja inaitwa Njombe mji,
Yo! Come on now, come on now.
niko pale Njombe, nimehubiri habari za Yesu, nimehubiri habari za Yesu. Nakwambia alitoka mganga mmoja akasema, mtumishi, ukiingia kwenye YouTube yangu andika Dominic Meshack Mbidu, utakuta kilichotokea. Nilipokuwepo pale, yule mganga akaleta mikoba ameikumbatia.
Oh, oh, oh.
Akasema, mtumishi, nimejaribu kukuloga siku ya kwanza, nimejaribu kukuloga siku ya pili, Siku ya tatu leo nimeona vitu vyangu vinaungua.
Come on now.
Hilo jina la Yesu nipe na mimi
Come on now. Riposia kayanta rabubu.
angalau hilo jina la Yesu ukinipa, angalau na mimi nitakuwa na ushindi.
Amen.
Nikamwambia mzee, usijali, Yesu ni wa kila mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wahukumu walipompeleka mwanamke aliyehukumiwa nao, wakampeleka wampige mawe, lakini walipofika kwa Yesu Kristo, mwanasheria bora duniani, mwanasheria bora duniani, akasema siwezi kuhukumu.
Yes. Yes. Yes.
Mwanamke, ondoka, usitende dhambi tena.
Oh my God.
Huyo ndo mwanasheria bora kuliko wanasheria wote duniani. Ndio nimemleta jioni ya leo.
Amen.
Yeye ana upendo wa dhati kuliko hata mume wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Eti unasema mwenzako mume wangu tu raha zizi nyonga mkaliaini ananipenda, baba nani ananipenda.
Uongo hiyo. Hamna kitu hapo.
Nataka nikwambie, siku yani tungelikuwa tunanyanyuka wakati tupo kwenye majeneza, ndo unachungulia, unamwangalia mke wako vizuri, unamwangalia mume wako, kumbe kwenye msiba wanapolia wanawake wengi, yeye anaangalia hapa ni oe dem gani hapa, hapa ni oe dem gani hapa.
Yes. Anachungulia, anachungulia.
Yani wewe upo haujazikwa, haujazikwa, nisikilize vizuri, haujazikwa, yeye anacheki huyu kapendeza, huyu fresh huyu. Kwa hiyo anaanza kujipitisha pitisha pale, asikie pole ya yule dada.
Yes. Yeah.
Nataka nikwambie wanadamu ni wanafiki wewe. Aliye na upendo wa kweli ni Yesu aliye hai.
Woo, come on now.
Ndio jioni ya leo niliyomleta, aliyeubeba msalaba, alipoubeba msalaba akauweka begani, akasema imekwisha,
Ay, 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 ay. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey.
imekwisha, msalabani imekwisha. Huyo ndo mwanaume wa kweli.
Amen.
Mimi mwanangu ukinicheki ni mwanaume, lakini sio mwanaume wa kweli niliyokamilika kama Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu ana kila kitu. Mimi nilipo sina kila kitu, lakini Yesu ana kila kitu. Ana uzima wa milele, ana ufalme wa mbinguni.
Amen.
Yeye ndo atakayehukumu, maana neno lake linaniambia mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwake.
Hey. Yes.
Biblia inasema kila goti litapigwa.
Hey, yes.
Kama sisi tulipokuwa tunasujudu, tutasujudu, tutainama, tutasujudu, tutainama, tutasema Mwenyezi Mungu Yesu, tuko hapa waja wako, hebu tuhukumu.
Hey. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hiki kitu ninachokizungumza, waulizeni maimamu kwenye Qur'an. Hata ukitaka nikutajie Qur'an na mstari wa ngapi ilipoandika wakamwita Isa bin Mariam ndiyo atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Nataka nikwambie kitu cha ajabu kilichoko. Isa bin Mariam, huyu mwanaume wa kweli Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Nakwambia hapa kuna wengine watapinga, ila Muislamu typical anajua ninachozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nimekuletea Isa bin Mariam, nimekuletea upande mwingine anaitwa Yesu Kristo. Sasa upande wa Yesu Kristo ndio alipotabiriwa. Alipotabiriwa, Biblia yangu inaniambia ya kwamba huyu mwanaume parapanda italia, walio makaburini watatoka, kila mmoja na vazi lake atatoka, awe shehe, awe padri, awe mchungaji, niwe nehubiri, parapanda italia.
Yes. Hey. Amen. Amen. Yes. Hey.
Ikishalia kila mmoja atasikia. Nataka nikwambie jioni ya leo, haijalishi dini ulionayo, ninatangaza habari za Yesu anayeweza kuokoa, anayeweza kupenda.
Amen. Amen.
Yeye ana upendo wa kweli, yeye ana lavu ya kweli. Huyo ndo mwanaume wa kweli.
Amen.
Hakuna mwanaume mwenye upendo wa kweli kama Yesu.
Hey. Yes.
Anasema ukiwa umekufa na mimi nitakuwa ndani yako.
Woo. Hey.
Maana yake siku moja unakuwa umelala, sio umekufa kama mbwa.
Amen.
Haleluya. Maana kuna watu mtakufa kama panya,
Yes.
lakini kuna watu wengine Biblia inasema tutalala.
Yes.
Tukishalala Mwanaume yuko ndani yangu, wala hata wasiwasi sina.
Ndio.
Nataka nikwambie jioni ya leo, yaliyokutesa kwa muda mrefu, huyu mwanamke uzinzi ulimtesa kwa muda mrefu, watu wakamhukumu, watu wakamwona hafai, lakini jioni ya leo jamii iliyokuona haufai, natangaza katika jina la Yesu, ukimpokea Yesu jioni ya leo unafaa kuwa mtumishi wa Bwana, kuwa chombo cha Bwana, chombo cha Bwana kiteule kinaweza kusema habari za Yesu, habari za Yesu.
Yes. Hey. Amen. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Amen. Yes, sir.
Haleluya!
Amen. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najikubali maharimu Dula, nilikuwa nahubiri mihadhara ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Nasema najikubali maharimu Dula, nilikuwa nahubiri habari za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Nashukuru sana baba yangu akanisomesha madrasa vizuri sana, nami nikajua vizuri Qur'ani.
Ndio.
Lakini siku moja nilikuwa napita eneo moja, kama unavyopita wewe, kama unavyosikia wewe, nikamsikia mhubiri mmoja anasema Yesu anaokoa, Yesu ana upendo na vijana, Yesu anatakasa.
Amen.
Nikasikia, mbona hilo jina la Yesu nalisikiaga, ngoja basi na mimi nisogee. Nikasogea nyuma nyuma kwa watu pale, wananisogeza mbele, nasema niacheni nisimame hapa hapa. Lakini yule mhubiri anachonifurahisha, wakati anaendelea kuhubiri, nikajikuta mbona kama habari zake huyu Yesu ni nzuri sana huyu.
Hey. Yes.
Nikazidi kusogea kutega vizuri Radio Free Africa, ninazidi kusikiliza habari za Yesu Kristo.
Ndio. Hey.
Nataka nikwambie, yule mhubiri alipoita watu wanaotaka kuokoka, nilienda mwanangu, nimepiga mlegezo paka huko, alafu suruali yangu ilikuwa ya kuchanika chanika.
Hey. Woo. Hey.
Mwanaume naingia pale, nafika kwa mhubiri, naulizwa jina langu nikalitaja, wakauliza uko tayari kuokoka? Nikasema namtaka huyo Yesu anayeweza kuyakimbiza majini, anayeweza kuyakimbiza mapepo, anayeweza kuwaponya wagonjwa.
Yes. Hey. Hey. Hey.
Huyo Yesu ndo namuitaka mimi,
Hey, yeah, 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 yeah.
maana kwenye dini yangu sijawahi kumpata. Haleluya.
Amen.
Wala sitoogopa kukuambia, na wala sitoogopa, sijawahi kuogopa chochote duniani. Haleluya.
Amen.
Sijawahi kupata raha na lavu ya kweli kama iliyoko huko.
Hey.
Nikakuta watu wanacheza haleluya, haleluya, haleluya.
Hey.
Nikakuta watu huku wanaimba, watu wanasujudu, watu wanacheza.
Yes.
Nikasema huku mwanangu si ndio kwa kuvunja kwanja kwenyewe huku.
Hey.
Mbona najibana bana kule mwanangu, tumecheza shingo mpaka zime zingine zikaa upande. Lakini kaona huku mwanangu kwa kuvunja kwanja kumekaa vizuri. Nikaingia mwanaume wa kazi, na Yesu akaleta kipaji cha kuimba.
Yes. Hey.
Basi mwanangu, si tunaserebuka ndani ya Yesu Kristo, tunahubiri mchana kweupe. Wala usiogope kijana mwenzangu, sikiliza nikwambie, Biblia kitabu cha Mhubiri sura ya 12 inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja zile siku zilizo mbaya, zile siku zilizo mbaya ambazo unakuwa umelala, hakuna cha Azizi nyonga mkali aini, hakuna cha mama yako, hakuna cha baba yako, unapumulia tu mipira.
Amen. Hey. Hey. Yes. Yes. Hey. Amen. Yes. Hey. Ay, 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 ay.
ICU kubaya. Haleluya.
Amen.
ICU kubaya, unabakiki kule peke yako. Sasa kule unabaki wewe na mamipira tu. Anakuja dokta, dokta anakujulia unaendeleaje. Muda mwingine anapima na mapigo ya moyo. Akipiga akiona kama haya basi anakujamu kidogo.
Yes.
Anakuambia we fufuka fufuka. Lakini mwanaume Yesu ana ufufuo wa kweli na uzima ndani yake.
Hey. Amen.
Ameubeba msalaba. Akasema imekwisha.
Amen. Yes.
Akasema imekwisha.
Hey.
Wakati watu walipomhukumu huyu mwanamke, wakajua tunampiga tunamuua.
Amen.
Ndipo wakakutana na msamaha, anayejua kusamehe, anayejua kupenda, anayejua kukea. Kwa sababu wewe unaona mke wako anakukea. Ngoja aishe shepu. Haleluya.
Amen.
Na si wanaume, Mungu atusaidie, ni wanafiki. Muda mwingine mwanangu unashangaa mke wako alikuwa na shepu hiyo, Sasa amekongoroka kidogo, mabega yamepanda juu kama kechi. Unashangaa, unaweza kusema huyu ni mwanamke gani sasa huyu? Sasa mwanamke mwenyewe mbona hata shepu haipo?
Yeah.
Lakini Yesu atazami hicho.
Yes.
Yesu anakupenda jinsi ulivyo.
Hey.
Uwe umeisha, uwe umekongoroka, uwe una kitu, uwe na kitu, Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Yes. Yes. Amen. Ayaya.
Hebu mshike jirani yako mkono hapo. Sasa nyie majirani msishikane tu nyie, washikeni watu kule mkono kule. Mshike, wala usiogope, tunaenda kuomba.
Yes.
Mshike mkono. Akikataa anailiza la Yuda, yeye mwanaume aliye hai, aliyekufa siku ya tatu akatoka kaburini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nieleweni kitu kimoja. Ninampenda Bwana Yesu kwa sababu habari zake hakuna anayeweza kuzihubiri zaidi ya watumishi wa Mungu waliopewa hizi habari, waliofunuliwa hizi habari.
Yes.
Na jioni ya leo nimekuletea hizi habari. Haleluya.
Amen.
Fundi mitambo, kama hiki kaweke vizuri, kaweke vizuri, yani akaja kaa vizuri. Kaongezee tu mwanangu, siwezi kupasua speaker, sina sauti hiyo. Haleluya. Ngoja aweke vizuri tuhubiri muhadhara. Nipe dakika chache tu mtoto wa watu, nimejaa kama pishi la mchele, hata wasiwasi sina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu huyu alioniokoa. Enzi za zamani nilikuwa naitwa Abdara. Nikafundisha madrasa vizuri mtoto wa watu. Sasa nilipofundisha madrasa vizuri, Bwana Yesu akaona, sasa bwana mdogo, kama unafundisha vizuri madrasa, njoo na huku basi kwenye madrasa ya Yesu ufundishe vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaingia kwa huyu Yesu. Nilipoingia kwa Yesu nikakutana na neno linasema, mimi ndio njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwangu. Ukitaka kumuona Mungu mwenyewe lazima upite kwa Yesu aliye hai. Hakuna cha mtume wala nabii, lazima kila goti litapigwa.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua mimi ninachopenda sana, mtu ukimwambia habari za Yesu anakuambia mimi na dini yangu. Hata panya ana dini, hata mchawi ana dini, hata wadangaji wana dini. Nataka nikwambie jioni ya leo nimemleta Yesu aliye hai.
Yes.
Jioni ya leo nimemleta Yesu aliye hai, aliyeshinda mauti akafufuka, akafufuka, akafufuka.
Yes. Amen.
Yesu yu hai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwinjilisti Shilima ubarikiwe sana. Na Sarafina ubarikiwe sana kwa kunileta hapa Bwaga Moyo. Sasa tumekuja sio kuubwaga moyo, bali tumekuja kumleta mwanaume. Watu watolewe kwenye dhambi, watu watolewe kwenye vifungo, uchawi waliokuwa nao, uganga waliokuwa nao, walioteseka naye, sasa imetosha.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Amekuja mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda. Ninanena habari zake, sijaleta habari za dini, ila nimemleta Yesu aliye hai.
Amen.
Nimemleta Yesu aliye hai.
Amen.
Nimemleta Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja tupige story kidogo.
Yes.
Unajua wanadamu wanachonifurahisha, wanajua sana kuwahukumu watu sana. Sasa kinachonifurahisha, Yesu hana mahakama ya kukaa na mtu akaanza kumhukumu. Yesu anachonifurahisha, ukienda na dhambi zako anakwambia dada, ondoka, umesamehewa, usitende dhambi tena. Anasema kaka, ondoka hapa, usitende dhambi tena. Maana yake mwenye msamaha ni mwanaume mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Na nikueleze kidogo unielewe.
Kama rais wa nchi akifika kwenye magereza anatoa msamaha kwa wafungwa mpaka wauaji, Yesu Kristo ndo mwenye msamaha wa dhati, ndo mwenye msamaha. Ukishasamehewa na Yesu, mbinguni unaingia. Nasema mbinguni unaingia.
Amen.
Kinachonifurahisha, kulikuwa kuna waizi wawili. Mwizi mmoja akasema, wewe kama ni Yesu Kristo basi si ujitoe hapo msalabani. Mwizi mwingine akamwambia, acha ujinga, mimi na wewe tumeiba, lakini huyu hajafanya kosa. Akasema, Yesu, nikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, jioni ya leo tutakuwa pamoja kwenye ufalme. Nataka nikwambie jioni ya leo nimeleta habari za msamaha. Anaweza kukusamehe dhambi ulizo nazo. Haleluya,
Amen.
Ngoja tukasikie neno la Mwenyezi Mungu kwanza.
Yes.
Neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa msomaji wangu, au ngoja nikutajie andiko. Andiko linatoka kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Maana wako akina Yohana wanalewa gongo, wako akina Yohana wako na mademu, wako akina Yohana leo jamani hawaeleweki, lakini injili inaitwa Yohana Mtakatifu. Yohana akafunuliwa. Yohana ile sura yake ya 8 na mstari wa kwanza, tunaanza hapo.
Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake.
Biblia inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake.
Naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Hata asubuhi kulipokucha,
Hata asubuhi kulipokucha,
akaingia tena hekaluni.
Yesu akaingia tena hekaluni.
Na watu wote wakamwendea.
Na watu wote wakamwendea.
Naye akaketi.
Naye Yesu, Biblia inasema akaketi.
Akawa akiwafundisha.
Yesu akiwa akiwafundisha,
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke
aliyefumaniwa katika uzinzi.
Aliyefumaniwa katika uzinzi.
Wakamweka katikati.
Biblia inasema wakamweka katikati.
Wakamwambia,
Wakamwambia,
Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Mwalimu, wanamwita Yesu mwalimu, huyu mwanamke amefumaniwa akiwa akizini.
Basi katika Torati ya Musa,
Basi katika Torati ya Musa
alituamuru kuwapiga kwa mawe namna hii.
Alituamuru kuwapiga kwa mawe namna hii.
Nawe wasemaje?
Nawe Yesu wasemaje?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu,
ili wapate sababu ya kumshtaki.
Ili wapate sababu ya kumshtaki.
Lakini Yesu akainama,
Lakini Yesu akainama,
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao walipozidi kumhoji,
Nao walipozidi kumhoji, Yesu akajiinua akawaambia,
alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu,
yeye asiye na dhambi miongoni mwenu,
na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Na awe wa kwanza kumtupiwa jiwe.
Akainama tena,
Yesu akainama tena,
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao waliposikia,
Nao waliposikiliza vizuri, nao waliposikia,
wakashtakiwa dhamiri zao,
wakashtakiwa dhamiri zao,
wakatoka mmoja mmoja,
wakatoka mmoja mmoja,
kuanzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Kuanzia wazee hata wa wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke Amesimama katikati.
amesimama katikati. Yesu akajiinua, asimuone mtu
Yesu akajiinua, asimuone mtu yoyote Ila yule mwanamke.
ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
Akamwambia, Mwanamke, wako wapi washtaki wako?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Narudia mstari huu.
Ndio.
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana.
Akamwambia, Hakuna Bwana.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Yesu akamwambia, Wala mimi sikuhukumu.
Enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Enenda zako, Wala usitende dhambi tena. Haleluya.
Amen.
Huyo ndo Yesu amhukumu mtu. Lakini wanadamu walivyo waajabu wa leo, Na Biblia inawaeleza vizuri hawa watu waliokuwa wameishika sheria ya dini yao, hawa Mafarisayo, hawa waandishi walikuwa wanahukumu kwa macho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize wakati nafafanua, sijaanza kuhubiri hapa, nafafanua. Biblia inanifurahisha sana. Inasema ya kwamba walipokusanyika wakanyanyua kila mmoja tofari. Abdara akanyanyua, Asumani akanyanyua, Yohana akanyanyua. Wanasema Torati ya Musa imezungumza kwamba tumpige kwa mawe mpaka kufa. Lakini Yesu alipowatazama ndani ya mioyo yao akagundua Abdara umetoka kuzini, akagundua Asumani umetoka kuzini. Yesu akasema asiona dhambi anyanyue jiwe awe wa kwanza. Biblia inasema dhamiri zao zikawahukumu, kila mmoja mmoja akaondoka. Na jioni ya leo nimekuletea mwanaume mmoja asiyejua kuhukumu, anayejua kuwapenda wanadamu, anayejua kuwapenda wanadamu. Yeye ndo mwenye upendo wa kweli, yeye ndo ameibeba lavu ya kweli, yeye ndo ana raha ya milele, yeye ndo ana uzima wa milele.
Ndio. Amen.
Hakuna padri wala shehe.
Amen.
Mnanifurahisha sana na dini yangu unabinua paka na mdomo. Jioni ya leo sijaleta habari za dini, nimemleta mwanaume mmoja aliyebeba dunia nzima mabegani mwake. Anazaliwa, Isaya anatabiri, anayezaliwa anasema Imanueli, Mungu pamoja nasi, na uweza wa kifarume umabegani mwake. Dunia nzima iko mabegani mwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Dunia nzima iko mabegani mwa Yesu aliye hai.
Amen.
Wewe kama unataka kuamini, muombe mgonjwa kwa jina la babu yako. Nasema muombe mgonjwa kwa jina la bibi yako kama atapona. Lakini ukimleta mgonjwa, tukitamka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kama alikuwa na degedege unashangaa miguu inaanza kukaza.
Yes.
Kama alikuwa anaanguka unashangaa anaanza kusimama. Huyo ndo mwanaume ninayezungumza habari zake zenye uweza, habari zake zenye nguvu. Watu wakamhukumu. Walipomhukumu yule mwanaume, yule mwanamke walipomhukumu, watu wakasema jamani, leo na Yesu yule mwanamke akasema leo ndo kifo changu kimefika. Wakina Yohana wana matofali makubwa, wakina Yakobo nakwambia wanataka kupiga, lakini Yesu akawatazama. Alipowatazama akawaambia, jamani, asiye na dhambi aanze kupiga jiwe. Nazungumza na watu wa dini, nazungumza na Mafarisayo, nazungumza na mlioko hapa, mnemsikia, mmesema mmeishika dini lakini hamjui mnachokitenda.
Yes.
Lakini jioni ya leo watu wa Bagamoyo, nimeleta habari za mwanaume Simba kabila la Yuda, yeye aliye hai, yeye aliye hai, yeye aliye hai.
Woo! Yes.
Haleluya.
Amen. Leta vitu, leta vitu.
Nilikuwa nahubiri pale Iringa.
Iringa.
Iringa pale. Ukijua Iringa, Iringani pale. Nimefika kwa akina Kamwene. Nimefika pale mjini Kihesa. Nikahubiri siku ya kwanza, nikahubiri siku ya pili, nikasema nileteni wagonjwa. Akaletwa mama mmoja aliyepooza ndani ya miaka 5, ndugu zake wameshamsusa, ndugu zake wamemkataa. Nikasema mwekeni hapo, wakamweka kwenye mstari wa wagonjwa. Wakati naomba nikashangaa naanza kurusha miguu. Wakati mtu miaka 5 hajaweza kurusha miguu. Nataka nikwambie kilichotokea.
Yes.
Ulitokea muujiza wa ajabu. Nikamkamata yule mwanamke mkono, nikamwambia nyanyuka kwenye hicho kiti. Hicho kiti sio cha kwako. Leo kuna watu mmekalia viti, hivyo viti sio vya kwenu. Kuna biashara leo zimekaliwa sio za kwenu.
Yes.
Biashara yako ya kwenda mbele, lakini unashangaa kumbe kuna wazee wengine wako wanajiita wazee wa mji wa shamba. Je, mwenye mji ni mmoja tu, anaitwa Simba kabila la Yuda.
Yes.
Na we mzee mwenye mji, njoo tuonane na mimi
Peupe.
kama unaweza.
Njoo tuonane na mimi. Haleluya.
Amen.
Na kama kuna mganga yoyote unamwamini mzuri sana, we niambie usiku huu tunaenda kuingia mwanangu. Yaani hamna noma wala hamna kwele. Tunaingia, tunampeleka Simba kabila la Yuda. Wakati na ubiri sehemu moja inaitwa Njombe mji, niko pale Njombe, nimehubiri habari za Yesu, nimehubiri habari za Yesu.
Yo! Come on now, come on now.
Nakwambia alitoka mganga mmoja akasema, mtumishi, ukiingia kwenye YouTube yangu andika Dominic Meshack Mbidu, utakuta kilichotokea. Nilipokuwepo pale, yule mganga akaleta mikoba ameikumbatia, akasema, mtumishi, nimejaribu kukuloga siku ya kwanza, nimejaribu kukuloga siku ya pili, siku ya tatu leo nimeona vitu vyangu vinaungua.
Oh, oh, oh.
Come on now.
Hilo jina la Yesu nipe na mimi angalau, angalau hilo jina la Yesu ukinipa, angalau na mimi nitakuwa na ushindi.
Come on now. Ripa kayanta rabubu.
Amen.
Nikamwambia mzee, usijali, Yesu ni wa kila mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wahukumu walipompeleka mwanamke aliyohukumiwa nao, wakampeleka wampige mawe, lakini walipofika kwa Yesu Kristo, mwanasheria bora duniani, mwanasheria bora duniani, akasema siwezi kuhukumu.
Yes. Yes. Yes.
Mwanamke, ondoka, usitende dhambi tena.
Oh my God.
Huyo ndo mwanasheria bora kuliko wanasheria wote duniani. Ndo nimemleta jioni ya leo.
Amen.
Yeye ana upendo wa dhati kuliko hata mume wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Eti unasema mwenzako mume wangu tu rahazizi nyonga mkaliaini ananipenda, baba nani ananipenda.
Uongo hiyo. Hamna kitu hapo.
Nataka nikwambie siku, yani tungelikuwa tunanyanyuka wakati tupo kwenye majeneza, ndo unachungulia, unamwangalia mke wako vizuri, unamwangalia mume wako, kumbe kwenye msiba wanapolia wanawake wengi, yeye anaangalia hapa ni oe dem gani hapa, hapa ni oe dem gani hapa.
Yes. Anachungulia, anachungulia.
Yani wewe upo haujazikwa, haujazikwa, nisikilize vizuri, haujazikwa, yeye anacheki huyu kapendeza, huyu fresh huyu. Kwa hiyo anaanza kujipitisha pitisha pale, asikie pole ya yule dada.
Yes. Yeah.
Nataka nikwambie wanadamu ni wanafiki wewe. Aliye na upendo wa kweli ni Yesu aliye hai.
Woo, come on now.
Ndio jioni ya leo niliyomleta, aliyeubeba msalaba, alipoubeba msalaba akauweka begani, akasema imekwisha,
Ay, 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 ay. Hey, hey, hey.
Hey, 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 hey.
imekwisha, msalabani imekwisha. Huyo ndo mwanaume wa kweli.
Amen.
Mimi mwanangu ukinicheki ni mwanaume, lakini sio mwanaume wa kweli niliyokamilika kama Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu ana kila kitu. Mimi nilipo sina kila kitu, lakini Yesu ana kila kitu. Ana uzima wa milele, ana ufalme wa mbinguni.
Amen.
Yeye ndo atakayehukumu, maana neno lake linaniambia mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwake.
Hey. Yes.
Biblia inasema kila goti litapigwa.
Hey, hey.
Kama sisi tulipokuwa tunasujudu, tutasujudu, tutainama, tutasujudu, tutainama, tutasema Mwenyezi Mungu Yesu, tuko hapa waja wako, hebu tuhukumu.
Hey. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hiki kitu ninachokizungumza, waulizeni maimamu kwenye Qur'an. Hata ukitaka nikutajie Qur'an na mstari wa ngapi ilipoandika wakamwita Isa bin Mariam ndiyo atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Nataka nikwambie kitu cha ajabu kilichoko. Isa bin Mariam, huyu mwanaume wa kweli Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Na nakwambia hapa kuna wengine watapinga, ila Muislamu typical anajua ninachozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nimekuletea Isa bin Mariam, nimekuletea upande mwingine anaitwa Yesu Kristo. Sasa upande wa Yesu Kristo ndio alipotabiriwa. Alipotabiriwa, Biblia yangu inaniambia ya kwamba huyu mwanaume parapanda italia, walio makaburini watatoka.
Yes.
Kila mmoja na vazi lake atatoka, awe shehe, awe padri, awe mchungaji, niwe nayehubiri.
Hey. Amen. Amen. Yes. Hey.
Parapanda italia, ikishalia kila mmoja atasikia. Nataka nikwambie jioni ya leo, haijalishi dini ulionayo, ninatangaza habari za Yesu anayeweza kuokoa, anayeweza kupenda.
Amen. Amen.
Yeye ana upendo wa kweli, yeye ana lavu ya kweli. Huyo ndo mwanaume wa kweli.
Amen.
Hakuna mwanaume mwenye upendo wa kweli kama Yesu.
Hey. Yes.
Anasema ukiwa umekufa na mimi nitakuwa ndani yako.
Woo.
Maana yake siku moja unakuwa umelala, sio umekufa kama mbwa.
Amen.
Haleluya. Maana kuna watu mtakufa kama panya.
Yes.
Lakini kuna watu wengine Biblia inasema tutalala.
Yes.
Tukishalala mwanaume yuko ndani yangu, wala hata wasiwasi sina.
Ndio.
Nataka nikwambie jioni ya leo, aliyekutesa kwa muda mrefu, huyu mwanamke uzinzi ulimtesa kwa muda mrefu, watu wakamhukumu, watu wakamwona hafai, lakini jioni ya leo jamii iliyokuona haufai, natangaza katika jina la Yesu, ukimpokea Yesu jioni ya leo unafaa kuwa mtumishi wa Bwana, kuwa chombo cha Bwana, chombo cha Bwana kiteule kinaweza kusema habari za Yesu, habari za Yesu.
Yes. Hey. Amen. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Amen. Yes, sir.
Haleluya.
Amen. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najikubali maharimu Dula, nilikuwa nahubiri mihadhara ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Nasema najikubali maharimu Dula, nilikuwa nahubiri habari za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Nashukuru sana baba yangu akanisomesha madrasa vizuri sana, nami nikajua vizuri Qur'ani.
Ndio.
Lakini siku moja nilikuwa napita eneo moja kama unavyopita wewe, kama unavyosikia wewe, nikamsikia mhubiri mmoja anasema Yesu anaokoa, Yesu ana upendo na vijana, Yesu anatakasa.
Amen.
Nikasikia, mbona hilo jina la Yesu nalisikiaga, ngoja basi na mimi nisogee. Nikasogea nyuma nyuma kwa watu pale, wananisogeza mbele, nasema niacheni nisimame hapa hapa. Lakini yule mhubiri anachonifurahisha wakati anaendelea kuhubiri, nikajikuta mbona kama habari zake huyu Yesu ni nzuri sana huyu.
Hey. Yes.
Nikazidi kusogea kutega vizuri Radio Free Africa, ninazidi kusikiliza habari za Yesu Kristo.
Ndio. Hey.
Nataka nikwambie yule mhubiri alipoita watu wanaotaka kuokoka, nilienda mwanangu, nimepiga mlegezo paka huko, alafu suruali yangu ilikuwa ya kuchanika chanika.
Hey. Woo. Hey.
Mwanaume naingia pale, nafika kwa mhubiri, naulizwa jina langu nikalitaja, wakauliza uko tayari kuokoka? Nikasema namtaka huyo Yesu anayeweza kuyakimbiza majini, anayeweza kuyakimbiza mapepo, anayeweza kuwaponya wagonjwa.
Yes. Hey. Hey. Hey.
Huyo Yesu ndo namuitaka mimi,
Hey, yeah, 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 yeah.
maana kwenye dini yangu sijawahi kumpata. Haleluya.
Amen.
Wala sitoogopa kukuambia, na wala sitoogopa, sijawahi kuogopa chochote duniani. Haleluya.
Amen.
Sijawahi kupata raha na lavu ya kweli kama iliyoko huku.
Hey.
Nikakuta watu wanacheza haleluya, haleluya, haleluya.
Hey.
Nikakuta watu huku wanaimba, watu wanasujudu, watu wanacheza.
Yes.
Nikasema huku mwanangu si ndio kwa kuvunja kwanja kwenyewe huku.
Hey.
Mbona najibana bana kule mwanangu, tumecheza shingo mpaka zime zingine zikaa upande. Lakini kaona huku mwanangu kwa kuvunja kwanja kumekaa vizuri. Nikaingia mwanaume wa kazi, na Yesu akaleta kipaji cha kuimba.
Yes. Hey.
Basi mwanangu, si tunaserebuka ndani ya Yesu Kristo, tunahubiri mchana kweupe. Wala usiogope kijana mwenzangu, sikiliza nikwambie, Biblia kitabu cha Mhubiri sura ya 12 inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja zile siku zilizo mbaya, zile siku zilizo mbaya ambazo unakuwa umelala, hakuna cha Azizi nyonga mkali aini, hakuna cha mama yako, hakuna cha baba yako, unapumulia tu mipira.
Amen. Hey. Hey. Yes. Yes. Hey. Amen. Yes. Hey. Ay, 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 ay.
ICU kubaya. Haleluya.
Amen.
ICU kubaya, unabakiki kule peke yako.
Sasa kule unabaki wewe na mamipira tu. Anakuja dokta, dokta anakujulia unaendeleaje. Muda mwingine anapima na mapigo ya moyo. Akipiga akiona kama haya basi anakujamu kidogo.
Yes.
Anakuambia wewe fufuka fufuka. Lakini mwanaume Yesu ana ufufuo wa kweli na uzima ndani yake.
Hey. Amen.
Ameubeba msalaba. Akasema imekwisha.
Amen. Yes.
Akasema imekwisha.
Hey.
Wakati watu walipomhukumu huyu mwanamke wakajua tunampiga tunamuua.
Amen.
Ndipo wakakutana na msamaha. Anayejua kusamehe, anayejua kupenda, anayejua kukea. Kwa sababu wewe unaona mke wako anakukea. Ngoja aishe shepu. Haleluya.
Amen.
Na si wanaume, Mungu atusaidie, ni wanafiki. Muda mwingine mwanangu unashangaa mke wako alikuwa na shepu hiyo, sasa amekongoroka kidogo, mabega yamepanda juu kama kechi. Unashangaa, unaweza kusema huyu ni mwanamke gani sasa huyu? Sasa mwanamke mwenyewe mbona hata shepu haipo?
Yeah.
Lakini Yesu atazami hicho.
Yes.
Yesu anakupenda jinsi ulivyo.
Hey.
Uwe umeisha, uwe umekongoroka, uwe una kitu, uwe na kitu, Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Yes. Yes. Amen. Ayaya.
Hebu mshike jirani yako mkono hapo. Sasa nyie majirani msishikane tu nyie, washikeni watu kule mkono kule. Mshike. Wala usiogope, tunaenda kuomba.
Yes.
Mshike mkono. Akikataa anailiza la Yesu. Tazama mwanaume huyu, tazama mwanamke huyu. Ndani ya moyo wake anajua kilichoko.
Bwana nikubali mimi,
Kama ni dhambi amefanya vya kutosha, ila wewe ni Mungu ambao wakusamehe. Samehe maisha yake.
nikaribishe
Yuko tayari kutubu leo, yuko tayari kusema Yesu nisamehe, na moyo wake anaujua. Baba, ninaachilia uweza na mamlaka, iko nguvu. Roho zote za ugumu nazikamata katika jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto kila mahali alipo shetani, alipowakamata watu, alipokamata uwanja huu, alipowakamata anga hili, ninaachilia fire kwa jina la Yesu.
Nimechoka na dhambi Bwana, neno lako naamini Yesu.
Nisikilize rafiki yangu ulioweka mikono yako juu, wala usifumbue macho yako, wala usifumbue macho yako.
Oh, narudi Baba
Inama tafadhali, wala usifumbue macho yako.
mbele zako Yesu,
Nisikilize, uwe tayari, wala usiangalie. Yesu ndipo anaweza kuponya kizazi hiki.
natoka nchi ya mbali Yesu,
Yesu ndipo anaweza kuponya kanisa hili. Nisikilize vizuri, wewe ulioweka mikono yako miwili kifuani, sikiliza, ndani ya moyo wako unajua kama unamtaka Yesu jioni ya leo akusamehe maisha yako yote, uanze maisha mapya na Mungu wako, nyosha mkono wako juu.
nakuja mbele zako Baba, ninarudi Yesu,
Mimi mwenyewe mhubiri aliposema nikanyoosha mkono wangu, sikumwangalia mtu, bali nilinyoosha juu, nikamwambia mhubiri, niko tayari kwa ajili ya kusamehewa dhambi zangu.
nikaribishe Yesu we.
Wewe unasema mhubiri, mtumishi, niko tayari, niko tayari kabisa, ndani ya moyo wangu ninasikia niko tayari.
Nimepoteza miaka mingi
Nyosha, nyosha mkono wako juu, wala usiogope. Asante walionyoosha hivyo, nyosha tu, endelea kunyoosha, endelea tu kunyoosha, usiogope mtu.
tena nazitubu dhambi zangu Baba.
Kama unaogopa sawa, lakini hujui leo hii au dakika hii ninaweza kuhubiri, kumbe ndo naenda kufa.
Oh, narudi mimi
Siku moja ninahubiri hivyo hivyo, dada mmoja akakataa.
kutoka
Alipokataa, kesho yake tunakuta turubai, wakasema wakati anavuka kumbe aligongwa na gari.
Bwana nikubali mimi,
Hauwezi kujua majira au masaa unaweza kuondoka, lakini ukiangalia salio kwenye simu yako unaweza kujua zimebaki dakika ngapi.
nikaribishe,